Like that before we sit.
Kiwa umesimama hivyo kabla hatujaketi.
We are in 1 Peter chapter number 1 verse 13 and up to 16.
Tuko katika Petro wa kwanza.
1 Peter 13, 1 Peter 1 13 up to 16.
Petro wa kwanza mlango ule wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you there?
Je, uko pale?
Did you carry your Bible?
Je, umebeba Biblia yako?
Did you carry your Bible?
Je, umebeba Biblia yako?
You know, I've realized some people are very ashamed of carrying Bibles.
Jua nimetambua kwamba watu wengi wanaaibika kubeba Biblia.
You will just rise up and move.
Utainuka tu na kutoka.
Pray that one day these digital things will not fail.
Hebu wewe omba kwamba siku moja hizi vitu za mtandao hazitaweza kukoma.
It's good, it's good. It's good to have a physical Bible.
Ni vyema kuwa na Biblia ambao ni
One that you can flip the pages.
ambao unaweza kufungua ile karatasi yake.
I have my own in my bag there.
Kuna ya kwangu pale katika mkoba wangu.
Amen.
Amina.
Hallelujah. So we are reading.
Hallelujah. Tunasoma.
Make sure you be having your own Bible.
Hakikisha uko na Biblia ya kwako.
Bible says 1 Peter 1 verse 13. So brace up your minds, be sober, set your hope wholly and unchangeably on the grace that is coming to you when Jesus Christ is revealed.
Mstari wa 13.
Live as children of obedience. Do not conform yourselves to the evil desires in your former ignorance. Know the requirement of the when you did not know the requirement of the gospel. But as the one who called you is holy, you yourselves also be holy in all your conduct and in all your manner of living. For it is written, you shall be holy, for I am holy. May the Lord bless his word.
Bwana Mungu akabariki neno lake.
You can sit with a heavenly authority
Unaweza kuketi ukiwa chini ya mamlaka na furaha ya Mungu,
and with the joy of the Lord, because you are more than a conqueror in Christ Jesus.
kwa sababu wewe ni zaidi ya mshindi kupitia Kristo Yesu.
Make sure you keep the smile on,
Hakikisha umebakia ukiwa na tabasamu,
because you do not look like what you have gone through.
kwa sababu wewe haufanani na kile ambacho umeweza kupitia.
Make sure the joy of the Lord is your strength,
Hakikisha furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako, kwa sababu hiyo ndiyo inayotubeba.
because that is what is carrying us. I am glad this morning we made it to church.
Nina furaha kwamba asubuhi ya leo tumeweza kufika kanisani.
The Lord has been good to me.
Bwana Mungu amekuwa mwema kwangu.
The Lord has been gracious to me.
Bwana amekuwa mwaminifu kwangu,
And I stand here to say that he is good.
na nasimama hapa kusema yeye ni mwema.
I hope your week was good as well,
Naamini wiki yako imekuwa nzuri,
and that El Roi was your part and was your portion,
na naamini ya kwamba El Roi amekuwa sehemu yako, na kwamba aliweza kukuona, na kwamba aliweza kukuona wiki yote,
and that he saw you throughout the week. And he's still seeing us even this morning. He's still seeing us even this morning.
na angali anatuona asubuhi ya leo.
Now this morning I want to speak to us
Asubuhi ya leo nataka kunena nasi
on a subject I call Grace and Glory.
kwa maandiko ambayo ninasema ni neema na utukufu.
Grace and Glory.
Neema na utukufu.
Tell your neighbor grace and glory.
Mwambie jirani yako neema na utukufu.
Tell somebody else grace and glory.
Mwambie jirani yako neema na utukufu.
I almost said grace, grace and glory.
Sema neema na utukufu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Grace and glory.
Neema na utukufu.
The place or the portion of scripture we've read
Maandiko ambayo tumeweza kusoma
says, prepare your minds for action.
anasema ukaandae nia zako kwa ajili ya kutenda kazi.
Being sober-minded.
Kuwa na akili timamu.
Set your hope fully on the grace that will be brought to you at the revelation of Jesus Christ.
Weka matumaini yako katika mawazo ambayo yatakuweka katika neema ya Kristo Yesu.
Grace is a very wide subject.
Neema ni somo ambalo ni pana sana,
And I may not qualify
na huenda mimi sitaweza kuhitimu
to expound on it wholly,
kuweza kuibabanua kikamilifu ama kukamilisha,
because grace is revelational.
kwa sababu neema ni hali ya ufunuo.
It continues to be revealed to you as you grow in the knowledge and wisdom of Christ.
Inaendelea kufunuliwa kwako unapoendelea kukua katika neema na ufahamu wa Kristo Yesu.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
Grace is a foundation of Christian life.
Neema ni ndio msingi wa maisha ya Mkristo.
Paul or Peter is urging believers
Yeye Petro anawasihi waumini
to set their hope fully on the grace.
Kuweza kuweka matumaini yao kikamilifu katika neema.
Now, if you are a scholar of the Bible
Kama wewe ni msomi wa Biblia
and you have read the book or the letter of Peter, First and Second Peter,
na umeweza kusoma Petro wa kwanza na wa pili,
he is writing to a people that have been scattered
anaandikia watu ambao wameweza kutapanyika
and that are going through hardships,
na ambao wanaopitia hali ngumu, wanapitia changamoto,
are going through challenges, but instead of giving them a way out,
na badala ya yeye kuwapatia njia ya kutokea,
three ways of escaping trouble,
njia tatu za kuweza kuepuka shida,
seven keys of living or fleeing oppression and depression.
Kanuni saba za kuweza kukimbia hali ya mateso.
Instead, he urges them to set their hope
Badala ya hiyo, yeye anawaambia wakaweke tumaini lao
fully on the grace brought to them when Jesus Christ is revealed.
Ambao iliweza kuletwa kwao wakati Kristo Yesu alipofunuliwa.
And for us to understand this sermon on grace and glory,
Na kwetu kuweza kuelewa somo hili la neema na utukufu,
it is paramount for us to understand what grace really is.
ni vyema kwetu kuelewa neema ni nini.
And I know it's not the first time that you're hearing that we describe faith or we elaborate grace as the unmerited favor.
Najua si mara yako ya kwanza wewe kuweza kusikia tukibabanua kuhusu neema kwamba ni kibali ambacho hakina kipimo.
Unmerited favor, getting what we did not deserve.
Neema Tukupokea ambacho hakikuwa kinastahili kwetu.
But as you continue to learn and to grow in the knowledge and wisdom of God,
Unapoendelea kukua katika neema na hekima ya Mungu,
you realize that it is presented or it presents as something far more active and substantial.
Inaonekana kwamba ni kitu ambacho kinatenda kazi na ni kitu ambacho unaweza kukipata.
It is alive.
Kiko hai.
And the Greek word for grace
Na neno la Kigiriki la neema
is called charis.
inaitwa charis.
That's where we get the word charisma from.
Ndio tunapata ile neno karisma kutoka pale.
And it carries the connotation
Na inabeba ule uwezo
of a gift that produces joy,
karama ambayo inaleta furaha, urembo, nguvu
beauty, empowerment to the person that embraces it.
kwa yule mtu ambaye atakayeikumbatia.
It is the benevolent disposition of God
Ni ule uweza wa Mungu
that actively bends
ambao kwa hakika unainama
to lift the one that is undeserving,
kuweza kumuinua yule ambaye halikuwa hastahili,
to pour out the one that is undeserving.
kuweza kumiminia yule ambaye alikuwa hastahili.
Grace is not a static out of jail card
Ile neema sio kuachiliwa kutoka katika ufungwa, kwamba wewe umeweza kuachiliwa kutoka katika kifungo,
that you have been released from jail. But it is the energizing power of God,
lakini ni zile nguvu za Mungu zinazokutia nguvu,
energizing life of God.
Uhai wa Mungu unaokutia nguvu.
Oh, you missed a place to say amen.
Umekosa mahali pa kusema amina,
That it is the energizing life of God
kwamba ni uzima wa Mungu unaokutia nguvu ambao unamiminwa katika nafsi ya mwanadamu
poured into an human soul that causes him to walk, causes him to overcome challenges, causes them to go through hardship with endurance.
inayomsababisha kutembea, inayomsababisha kushinda changamoto, ambayo inamsababisha kuweza kupitia mambo magumu na hali ngumu.
Grace is the energizing life of God
Neema ni nguvu za Mungu zinazokutia nguvu, zinazomiminwa katika nafsi ya mwanadamu.
poured into a human soul. As you can see Paul in 1 Corinthians chapter number 15,
Unapomwona Paulo katika Wakorintho wa kwanza
he says that I am whom I am by the grace of God.
anasema mimi niko vile nilivyo kwa neema ya Mungu.
It means that minus that grace of God, Paul is nothing.
Inamaanisha bila hiyo neema ya Mungu Paulo sio kitu.
Same case with us. If it were not for God's grace,
Vivyo hivyo kwetu ingekuwa sio neema ya Mungu,
some of us would not be able to see this year.
wengine wetu hatungeweza kuona mwaka huu,
Some of us would not have come half our age.
wengine wetu hatungeweza kufikia umri tulio nao, lakini kwa neema ya Mungu,
But by the grace of God. Because grace is the energizing life of God Himself
kwa sababu neema ni nguvu za Mungu zinazotutia nguvu ambazo zimemiminwa katika maisha yetu.
that has been poured into our lives. Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
First Corinthians chapter 15 and verse 10, what does he say?
Wakorintho wa kwanza 15:10 anasema nini?
But by the grace of God, I am what I am.
Kwamba kwa neema ya Mungu Ya neema ya Mungu niko vile nilivyo,
And his grace toward me was not for nothing.
na neema yake kunielekea haikuwa bure,
And in fact, I worked harder than all of them.
na kwa hakika nilifanya kazi zaidi ya wote,
Imepotea. But the grace of God, which was for me.
lakini neema ya Mungu ambayo ilikuwa kwa ajili yangu.
Yes, thank you. Hey, so that is a sign of being told you need big font.
Asante.
Uzee inakuja, we reject you.
Tunakukataa,
We refuse you. We cannot be old. We want to read from very far.
tuwezi kuzeeka, tunataka kusoma kutoka mbali,
Thank you. But by the grace of God, I am what I am. And his grace to me was not without effect.
lakini kwa neema,
No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me.
lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
So Paul is personifying this grace
Kwa hivyo yeye Paulo anaiweka hii neema kwa kibinafsi kwamba ni nguvu zinazoishi.
almost to a living force. When he says that by the grace of God,
Anaposema kwa neema ya Mungu,
that is the force that is driving me.
hii ndiyo neema inayoniendesha,
That is the energy that causes me to work.
hii ndiyo nguvu inayonisababisha kufanya kazi.
So this one shows us that faith is a foundation of believers, of Christians.
Hii inatuonyesha kwamba neema ni msingi ya waumini, ya Wakristo.
Everyone that professes the Christian faith,
Yeyote anayekiri imani ya Kikristo, neema ndiyo msingi wao.
grace is their foundation. Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
Grace is the foundation of justification.
Neema ndiyo msingi wa utakaso, ndiyo ya kale yetu.
That is our past. When we were sinners, the Bible says that God loved us while we were still sinners, while we were still very far from him.
Wakati tulikuwa wenye dhambi, Mungu alitupenda. Biblia inasema tukali tulikuwa wenye dhambi, wakati tulikuwa mbali na yeye, alitupenda yeye na akatufia,
He loved us and he died for us. He brought us to himself.
akatuleta kwake,
He forgave our past.
akasahau ya kale yetu.
We have been justified.
Tumehesabiwa haki,
We have been justified by faith.
tumehesabiwa haki kwa neema.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
So the Christian life does not begin with the human resolution,
Kwa hivyo maisha ya Ukristo haianzi kwa mpango ya mwanadamu,
but the initiation of God.
lakini ni chanzo cha kutoka kwa Mungu.
It is not a religious ritual,
Sio kanuni ya kidini,
but a divine declaration.
lakini ni tangazo la kiungu.
Those of us who are here on Wednesday, as we are speaking about the doctrine of salvation,
Watu tulikuwa hapa Jumatano tulipokuwa tunazungumzia mafundisho kuhusu wokovu,
we agreed that salvation is an initiation of God.
tulikubaliana kwamba wokovu ni chanzo cha Mungu mwenyewe,
That it is not your work, but it is God who initiates
kwamba sio kazi yako, ni kwamba Mungu ndiye aliyeanzisha wokovu wako.
your salvation. So after he has initiated the salvation, there must be a respondent.
Baada ya yeye kuweza kuanzisha ule wokovu, lazima kuwe na mtu wa kuitikia,
There must be somebody that accepts
lazima kuwe na yule wa kukubali,
to receive that initiation,
kuweza kupokea kile chanzo Mungu ameanzisha, kuweza kupokea ule mwaliko.
to receive that invite. Same way, grace is an initiation of God.
Vivyo hivyo neema pia nayo ni kazi ya Mungu,
It is not a religious ritual.
sio kanuni ya kidini.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
Scripture says in Romans chapter 3
Biblia inasema katika Warumi 3
and verse number 24 that we have been justified freely by the grace through the redemption that came through Jesus.
kwamba tumehesabiwa haki kupitia neema iliyokuja kupitia Kristo Yesu.
We are trying to look at grace as a foundation of Christian life
Tunajaribu kuangalia neema kama msingi wa Mkristo
and as a foundation of justification.
na kama msingi wa kuhesabiwa haki.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
So we have been justified by his grace that came through the redemption.
Kwa hivyo tumehesabiwa haki kwa neema yake iliyokuja kupitia ukombozi,
Through the redemption that came through Christ.
ambayo ilipitia ukombozi uliokuja kupitia Kristo.
So it is not our works.
Kwa hivyo sio matendo yetu,
It is not our lineage.
sio mahali tulitokea,
It is not about our background.
sio kuhusu mahali tumetokea,
But that which came by Christ
lakini kile kilichokuja kupitia Kristo
and has given us Standing before God,
Imetupatia kusimama kwetu mbele za Mungu,
which entirely rests on the work of God, the work of Christ, sorry.
ambayo inasimama kamilifu katika kazi ya Kristo Yesu.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
So if our works were to be the foundation,
Kama kazi yetu ama matendo yetu ingekuwa ndiyo msingi,
then the foundation would crack,
basi ule msingi ungeweza kuharibika,
because it does not have the strength, the stamina
kwa sababu ule msingi ungekuwa hauna nguvu
to carry the weight of our failures.
kuweza kubeba kushindwa kwetu.
But because that grace has become the foundation,
Lakini kwa sababu hiyo neema imefanyika ndiyo msingi,
then our acceptance before God
basi sisi kukubalika mbele za Mungu haiwezi kuweza kukataliwa.
is irrevocable. Oh, you missed a place to say amen.
Umekosa mahali pa kusema amina.
Is irrevocable.
Haiwezi kupingwa.
Nothing can remove us from that place of standing.
Hakuna kitu kinaweza kutuondoa katika msimamo huo, kwa sababu ni neema hiyo
Because it is that grace that justifies us.
ambayo inatuhesabia haki.
God is a God of justice.
Mungu ni Mungu mwenye haki.
He ushers or he gives justice.
Yeye anapeana haki.
Justice in a manner of you deserved to die.
Haki kiasi ya kwamba ulikuwa unastahili kufa.
But because I am merciful
Lakini kwa sababu mimi ni mwenye rehema
and I want you for myself, I want to take that part.
na mimi nakuhitaji kwa ajili yangu, nataka kuchukua hiyo nafasi,
And instead of you being condemned to death,
na badala ya wewe kuhukumiwa mpaka kufa,
I want you to enter life and life eternal.
nataka wewe ukaingia katika maisha na maisha ya milele.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
So he justifies you from your sin,
Kwa hivyo yeye anakuhesabia haki kutoka kwa dhambi zako, kutoka kwa kushindwa kwako.
from your failure. He stands as your advocate.
Yeye anasimama kama wakili wako.
The ruling is for death,
Ile hukumu ni kwamba unastahili kufa,
but he stands to plead for you.
lakini anasimama yeye kwa sababu yako,
And for that you receive a justification.
kwamba wewe ukaweze kupokea haki.
You are counted as not guilty.
Wewe unahesabiwa kuwa hauna hatia.
So the outcome or the reward of the guilty one
Kwa hivyo sasa ile thawabu ya yule ambaye aliyekuwa ni mwenye dhambi inaondolewa kwako,
is removed from you. And you are given to enter into life.
na sasa wewe unapewa haki kuingia katika uzima.
It was not your doing.
Sio matendo yako, ilikuwa ni matendo ya Bwana.
It was the doing of the Lord. We have been justified freely by the grace
Tumehesabiwa haki bure kupitia neema,
that through the redemption that came through Jesus Christ.
kupitia ukombozi uliotokea kupitia Kristo Yesu.
So grace qualifies to be the foundation that we did not deserve it.
Kwa hivyo neema inahitimu kuwa msingi kwamba tulikuwa hatustahili,
But God's life
lakini uzima wa Mungu
has been poured into us to cause us to be able to lead a clean life, though our background is a background of corruption.
umemiminwa kwetu sisi kutusababisha kuweza kuishi maisha matakatifu, ijapokuwa maisha yetu ya kale ni maisha yenye ufisadi.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
Grace as the foundation of sanctification.
Neema kama msingi wa utakaso.
Our present, as we continue to wait on the coming of the Lord,
Hali yetu ya sasa tunapoendelea kusubiri kuja kwa pili kwa Kristo Yesu, tunaendelea kutakaswa ni kupitia neema hii, sio kwa matendo yetu.
we continue being sanctified. It is through this grace, not by our works. Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are sanctified day by day, day by day.
Kwa hivyo tumetakaswa siku baada ya siku, siku kwa siku.
Grace being the teacher, teaching us on how to stay away from sin,
Neema ikiwa ndiyo mwalimu, ikitufundisha jinsi ya kukaa mbali na dhambi,
teaching us on how to stay pure,
ikitufundisha jinsi ya kukaa wasafi,
washing us day by day, so that at the appearance of our master,
ikitusafisha siku kwa siku, hivi wakati Bwana wetu atakapotokea
we appear to him a clean people, a washed people, a sanctified people.
tunatokea kuwa watu wasafi mbele zake, watu waliooshwa, watu waliotakaswa.
We are speaking about grace and glory.
Tunazungumzia neema na utukufu.
And before we come to the part of grace and glory, it's good to understand what is this grace that we are talking about.
Na kabla hatujafika kwa neema na utukufu, lazima uelewe hii neema ni nini.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
So grace is not just the architect that builds a house
Neema sio yule mjenzi anayejenga nyumba ama yule anayechora ile nyumba,
or that draws the house, but it is also the power or the electricity that powers it.
lakini pia ni nguvu za umeme ambazo zinaweza kutia nguvu katika ile nyumba,
Meaning it brings enlightenment.
ikimaanisha inaleta mwangaza.
The person that enters into that house is able to tell that there is a room here.
Yule anayeingia katika ile nyumba anaweza kusema hapa kuna nafasi,
Is able to tell that there is a doorway here.
Anaweza kusema hapa kuna mlango wa kutokea,
because there is enlightenment.
Kwa sababu kuna hii kutiwa nuru.
Grace did not just begin
Neema haikuanzisha msingi tu na kuwakomea pale kwa msingi,
and stop the work, but grace also is at the center
lakini neema pia ndiyo iko katika kushikilia usukani
of every journey.
Katika kila safari,
It is also at the end
ndiyo iko pale pia mwisho,
because it is the one that will present you mature.
Kwa sababu ndiyo itakao kutoa pale mwisho ukiwa umekomaa.
Blessed be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So grace is the teacher and enabler of holy living.
Kwa hivyo neema ni mwalimu Na kuweza kukuwezesha kukaa maisha ya utakatifu.
As we see in Titus chapter number 2,
Tunapoona katika Tito 2
that for the grace of God has appeared, instructing us to renounce ungodliness,
kwa kuwa neema ya Mungu imetokea ikituwezesha kuweza kukataa
ungodliness
kuweza kukataa hali ya kutokuwa na Mungu
and worldly passions, and to live sensible,
na mienendo ya kidunia na kuweza kuishi tukiwa makini,
upright and godly lives.
Tukiwa maisha matakatifu mbele za Mungu.
Now remember what 1 Peter 1 verse 13 was telling us.
Kumbuka yule pale Petro wa kwanza mstari wa mlango wa kwanza kumi na tatu Kwamba neema ya Mungu.
That we brace up our minds. Okay, let me change this translation.
Acha nibadilishe hii tafsiri.
That therefore prepare your minds for action
Kwa hivyo fungeni
and being sober minded, set your hope fully on the grace that will be brought to you at the revelation of Christ. As obedient children, do not be conformed to the passions of your former ignorance, but as he was called you is holy, so be holy.
Kwa hivyo yule aliyewaita kuwa ni mtakatifu, hivyo nanyi mkawe watakatifu.
So Titus now is telling us that the grace of God has appeared
Kwa hivyo Tito sasa anatuambia kwamba neema ya Mungu imeweza kuonekana kuweza kutufundisha kuishi maisha matakatifu,
to teach us how to live upright, pure and godly lives.
Maisha ya kiungu,
That tells you that you keep on learning
ambayo inakumaanisha kwamba unaendelea kujifundisha
what you are doing, causing you to fail by the teaching of the Holy Spirit or by the grace of God.
Kile ambacho ulikuwa unajua na kuendelea kushindwa kwa kupitia mafundisho ya neno la Mungu na neema ya Mungu,
It no longer becomes a struggle.
Basi sasa haitakuwa kwako kung'ang'ana.
You are being sanctified.
Sasa unatakaswa,
You are being washed.
Sasa unatakaswa,
You are being clothed with wisdom, with knowledge on how to carry yourself.
sasa wewe unaweza na hekima na ufahamu Na jinsi ya kujibeba, kwa sababu utakatifu
Because holiness will not just come by your acts, will not just come by your struggling to keep or follow the law,
hautakuja kwa matendo yako, hautakuja kwa kung'ang'ana kwako kuweza kufuata ile sheria,
but by allowing the grace to teach you.
lakini kwa kuruhusu neema Kukufundisha,
For the grace of God has appeared.
Kwa kuwa neema ya Mungu imetokea.
And continues to say, instructing us,
Inaendelea kusema kwa kutufundisha, ikitufundisha na kutupatia maagizo Kuweza kukataa hali ambayo sio ya haki.
teaching us to renounce ungodliness. So could be those things that we are struggling with.
Huenda yale mambo tunayong'ang'ana nayo,
We have not allowed the grace to teach us.
Hatujaruhusu neema kutufundisha,
We have not allowed the grace to continue schooling us.
Hatujaruhusu neema kuendelea kutufundisha.
Blessed be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Bwana.
But once we allow this grace
Lakini unaporuhusu hii neema ikitufundisha, kutuelekeza,
to teach us, to instruct us, we will be able to lead sanctified lives
tutaweza kuishi maisha yenye utakaso
as we look forward to the coming of our Lord.
Tunapotazamia kuja kwa Bwana wetu.
Grace also is a foundation of hope, the future.
Neema pia ni msingi wa tumaini.
Those of us that were on a Bible study, we agreed that salvation has three phases: present, past, present, and future.
Ambao tulikuwa Jumatano tuliweza kuelewa ya kwamba wokovu una sehemu tatu, ya sasa na ya kale na ijayo.
Grace also has the same phases: past, present, and future.
Neema pia nayo inayo viwango hivyo vitatu, cha sasa na cha kale na ya
You see, now, as grace as the foundation of hope,
Kama neema tumaini, msingi wa tumaini,
it is the believer's future,
ni kuamini kwa muumini kwa maisha ya usoni Ambao umethibitishwa kuwa uko salama.
proven secure. When Paul is, or when Peter is asking us to put our hope On that grace.
Wakati Petro anapotuambia tukaweze kuweka tumaini letu katika hiyo neema.
In other words, to remove our eyes from the present now, the pain, the rejection, all those things that pain us.
Kwa maneno mengine kuondoa macho yetu katika hali ambayo tunayoipitia ya kukataliwa na hali ngumu ya kung'ang'ana.
He's reiterating that this grace is the foundation for the future.
Anaendelea anaonyesha kwamba hii neema ni msingi wa maisha yajayo.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
That this grace that saves
Kwamba hii neema inayookoa ndiyo neema ambayo
is the same grace that will present us blameless
itaweza kutuendesha na kutufikisha kuwa hatuna mawaa mbele za Mungu.
before the Lord. When? In the future.
Katika maisha ya usoni.
As we look forward to the day of our
Tunapotazamia siku ya Bwana wetu.
You see, the goal of every believer
Wajua, katika mtazamo wa kila muumini
should not just be living good lives.
Sio kwamba uishi tu maisha mazuri.
It's not just to be living carefree.
Sio kuishi ukiwa mwangalifu tu.
But the goal should be to see Christ.
Lakini ile goal yako ama mtazamo wako ni kumuona Kristo.
To appear before him.
Ni kuweza kutokea mbele zake.
A Christian or a believer that has borne his form, his form has really revealed in his life.
Muumini ama Mkristo ambaye umbo la Kristo Yesu inaonekana ndani yake.
When people look at you, they can truly see Christ.
Watu wanapokutazama hakika wanaweza kuona Kristo ndani yake.
And we can only achieve that status by following or submitting under grace.
Na hii tunaweza kuifikia kwa kuweza kunyenyekea chini ya neema.
Blessed be the name of Jesus. So we have seen grace as a foundation for the Christian life.
Ibarikiwe jina la Bwana. Kwa hivyo tumeona neema kama msingi wa Mkristo.
As a foundation of justification, our past.
Kama msingi wa utakaso katika hali zetu za kale.
When we were sinners, grace gave us an opportunity to be forgiven.
Wakati tulikuwa wenye dhambi, neema ilitupatia nafasi kuweza kusamehewa.
Grace as a foundation of sanctification.
Neema kama msingi wa utakaso.
That we will not get confused to think that it is our effort that sustains us,
kwamba hatutachanganyikiwa kufikiria kwamba ni juhudi yetu ndiyo inayotudumisha,
but that it is the grace of God that enables us, that teaches us, it instructs us and empowers godliness.
lakini ni neema ya Mungu ndiyo inayotuwezesha, inayotufundisha, Inatuangiza na kututia nguvu katika hali ya utauwa.
It does not merely just forgive sin,
Haisamei dhambi tu peke yake,
but progressively destroys its dominion. That's why we talk about sanctification.
Inaendelea mbele na kuharibu misingi ya ile dhambi tukizungumzia utakaso.
Blessed be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Paul says that we have been sealed with the promise of the Holy Spirit.
Paulo anaendelea kusema ya kwamba tumepigwa muhuri katika utakatifu,
Who is the down payment of our inheritance.
Ambaye ndiye malipo ya ukombozi wetu,
The down payment of our inheritance.
Ambaye ndiye malipo ya urithi wetu.
So this grace has enabled us
Kwa hivyo hii neema imetuwezesha kuweza kupigwa muhuri na Roho Mtakatifu.
to be sealed with the Holy Spirit. Those that have come to Christ, they have become an inheritance to God.
Wale ambao wamekuja ndani ya Kristo Wamefanyika urithi kwa Mungu, Wamefanyika watu mbele za Mungu,
They have become a people to God. They have become a family to God.
Wamefanyika jamii kwa Mungu.
So you have been sealed.
Kwa hivyo wewe wamepigwa muhuri.
And you see, when you receive something that is sealed,
Ukipokea kitu ambacho kimepigwa muhuri,
it means the safety, the authenticity is top notch.
Inamaanisha ya kwamba ile kitu kimeweza kuthibitishwa.
Whatever is sealed inside there
Chochote ambacho kimepigwa muhuri pale ndani
has gone through all the protocols of making sure it is okay.
kimepitia viwango vyote kuhakikisha kwamba kiko sawa.
When a woman gets pregnant, for example,
Kwa mfano mwanamke anapopata ujauzito
and they are sure that in their fourth month they have had the baby kick,
na kwamba katika mwezi wa nne wameweza kusikia mtoto akirusha mateke,
they are sure that by the 9 month
wana uhakika ya kwamba mwezi wa tisa Mtoto yule ataweza kutoka.
the baby is going to come. And so they begin to prepare because the pregnancy is already sealed and the baby is guaranteed that by end of 40 weeks
Kwa hivyo wanaanza kujiandaa, kwa sababu ule ujauzito umeweza kupigwa muhuri na yule mtoto na amehakikishiwa Kwamba mwisho wa wiki 40 Mtoto lazima atokee.
the child must come. Same way we as believers, we have been sealed by the Holy Spirit, who is the down payment of our inheritance.
Vivyo hivyo sisi kama waumini tumeweza kupigwa muhuri na Roho Mtakatifu ambaye ndiye malipo ya kwanza ya urithi wetu.
The down payment is a guarantee.
Ni hakikisho ambayo
We cannot miss the inheritance.
kwamba hatuwezi kukosa ule urithi.
God cannot shortchange us.
Mungu hawezi kutuepuka.
God cannot go back on his word.
Mungu hawezi kurudi nyuma kwa kinyume cha neno lake, kwa kuwa amepiga muhuri kwetu kwa kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndiye malipo ya kwanza kwa ajili ya ukombozi wetu.
Since he has sealed us with the Holy Spirit, who is the down payment of our inheritance. Come down, Faith. Come down.
Tulia, tulia.
Come down. Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Tusema amina.
We are the seal of the Holy Spirit
Ule muhuri wa Roho Mtakatifu
is the down payment of our inheritance.
ndiyo malipo ya urithi wetu.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
So this one tells us that as we have been sealed
Hii inatuambia kama vile tumepigwa muhuri
with everything, remember we said that grace is God's life poured into human.
Kumbuka tulisema neema ni uwezo wa Mungu unaomiminwa kwa wanadamu.
You see, when you go to Coca-Cola
Unapoenda pale kwa kampuni ya Coca-Cola
factory to look at how they are preparing the beverages,
kuangalia vile wao wanatengeneza zile soda,
there are machines that are running.
Kuna mashine pale zinaendeshwa, Kuna zile zinasafisha chupa,
There are those that are washing the bottles. There are those that are mixing the sodas, all those things.
kuna zile zinachanganya kile kinywaji,
And then there are those that are pouring into the bottles.
Na kuna zile mashine ambazo zinamimina katika ile chupa.
And then after that, there is a place where they go for putting the bottling, the capping of the bottle.
Na sasa kuna pale kunaenda kupigwa, kufunikwa kile chupa,
And before they are capped, there is a place now where they are carbonated.
na kabla ya ile chupa kufunikwa, Kuna pale mahali ambapo zinawekwa ile gesi,
So that when you pop the bottle top,
ili unapofungua kile kifuniko
you can hear the
unaweza kusikia ile sauti ya Ile hali ya ile gesi inawekwa pale.
carbonation. Now, this is what happens when God has poured in himself to us.
Hii ndio inayofanyika kwetu wakati Mungu anapojimimina kwetu,
He has given himself to us.
Amejipeana kwetu.
God is victorious.
Mungu ni mwenye ushindi, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye upendo.
God is powerful. God is holy. God is love. And so as he has poured himself in us, and he seals us with the seal of the Holy Spirit, it means that victory is your portion.
Na vile amejimimina kwetu na atatupiga muhuri kwa Roho Mtakatifu wake. Inamaanisha ule ushindi ni sehemu yako, Inamaanisha huo upendo ni sehemu yako, inamaanisha umepigwa muhuri ili ushindi usiweze kuepuka,
It means that love is your portion. It means you have been sealed so that victory cannot escape. Ay, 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 ay. So that love cannot escape.
ili ule upendo usiweze
You have been sealed. You have been sealed.
Umepigwa muhuri, Umepigwa muhuri.
God has poured himself.
Mungu amejimimina kwako, Amejimimina kwako.
He has poured himself in you. My sister, even when you go through that pain,
Ndugu yangu na dada yangu, unapopitia uchungu,
Paul is saying that set your mind, work your mind to look at the grace.
Paulo anasema weka nia zako, tendea kazi nia zako, Kutazama ile neema, kwa sababu mahali neema ilipo, Hapo ndipo utukufu ulipo.
Because where the grace is, that is where the glory is. Where the grace is, that's where the glory is.
Mahali neema ilipo, hapo ndipo utukufu ulipo.
So when Paul is saying to you that prepare your mind for action, be self-controlled, reminding us that we have been sealed, we are under control.
Kwa hivyo Paulo anaposema kwamba andaa nia zako, wewe mtu mwenye kiasi, akitukumbusha kwa tumepigwa muhuri, Tuko katika
It is a woman walking, yes.
Mwanamke anatembea ndio, ni kijana ndio anatembea, lakini ndani yake Kunao muhuri, Kunao kifuniko,
It is a young man walking, yes. But in the inside is a sealing. Is a sealing. Is a feeling of God and a sealing of the Holy Spirit.
Kifuniko cha Mungu na kupigwa muhuri kwa Mungu.
That person cannot be destroyed.
Huyo mtu hawezi kuharibiwa.
Scripture says that we are pressed on all sides.
Biblia inasema tumeweza kusukumwa pande zote, Tumesukumwa pande zote, Lakini hatuangamii.
We are pressed on all sides. But we are not crushed. Do you know why we cannot be crushed?
Kwa nini huwezi kuvunjwa?
Because the Spirit of God indwells us.
Kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu anatuwezesha.
The Spirit of God is living in us.
Roho wa Mungu anaishi ndani yetu.
And so we are focusing.
Kwa hivyo tu mtazamo, tunatendea kazi nia zetu, Tukiangalia hiyo neema, Tunaangalia hiyo neema,
We are working our mind to look at that grace. To look at that grace. Because where the grace is, that's where the glory is.
kwa sababu mahali neema ilipo, Hapo ndipo utukufu ulipo.
Somebody say amen.
Tusema amina, Tusema amina.
Somebody say amen. Hallelujah.
Haleluya.
Too often we treat grace as the only doorway to faith.
Mara nyingi tunaishughulikia neema kama ndiyo njia peke yake, kama ndiyo,
As only, as only, A doorway to faith.
Njia, mlango wa pekee kuingia katika imani.
But it doesn't just carry us, doesn't just open and leave us.
Haitufungulii ule mlango tu na kutuacha.
It doesn't leave us on the doorway.
Haituachii katika ule mlango.
It carries us all through.
Inatubeba na kutupitisha kuingia katika ule mlango.
Peter is showing us that that grace is not just the beginning.
Petro anatuonyesha kwamba hiyo neema sio mwanzo tu, sio mwanzo tu.
It's not just the beginning. It is the strength for the middle.
Ni ndio nguvu iliyo katikati.
It is the strength that keeps you up when you are going through a storm.
Ndio nguvu ambayo inakuthibitisha kuwa mwenye nguvu wakati unapitia katika dhoruba.
Do you know why you did not crash when you were going through that point?
Wajua kwa nini wewe haukuweza kuangamia ulipokuwa unapitia katika ile dhoruba na gharika?
Do you know why you did not suddenly fall and die?
Kwa nini hukuweza kuanguka na kufa wakati ule?
When the doctor they said that you have this terminal illness.
Wakati daktari aliposema wewe uko na ugonjwa aina hii, Ni neema, ni neema iliyokubeba, ni neema
Hey, the grace. It is the grace that carried you. It is the grace that is not only a doorway that will just show you that that is the path to follow, but it carries you.
ambayo sio mlango wa pekee ambayo itakuonyesha huu ndio njia ya kuendea, lakini inakubeba, inakubeba
It carries you. Even when you enter the doctor's office
hata unapoingia katika ofisi ya daktari
and he gives you a diagnosis
na anakuweza kukupatia matibabu
that looking at this test that we have done,
kulingana na zile uchunguzi ambao tumefanya,
unfortunately you have 6 months to live.
Kwa bahati mbaya uko na miezi 6 kuishi.
Unfortunately, you have 52 weeks to live.
Kwa bahati mbaya uko na wiki 52 kuishi.
Imagine when you remove your eyes from those 52 days
Hebu wewe fikiria wakati unaondoa macho yako katika hizo siku 52
and you begin to set your hope fully on the grace.
na uanze kuweka tumaini lako kamili kwa neema, neema inayosema umepona.
That grace that says that you are healed, remember, has been poured into you.
Kumbuka imemiminwa kwako,
Remember, it has been given unto you.
kumbuka imepeanwa kwako, inakupatia utakaso, inakupatia utakaso, na iko pale kwa ajili ya maisha ya usoni.
It gives you justification. It gives you sanctification. And it is there for the future. So it works all through.
Kwa hivyo inatenda kazi hata sasa ukiwa katika uchungu ule, kama unaweza kuondoa hayo macho yako,
Even at now, as you are in that pain, if you can remove those your eyes, work your mind into holding fully on the grace to be given, the grace to overcome that pain, the grace to overcome that moment of despair,
kutendea kazi nia yako kwa neema ambayo utaweza kupewa, neema ya kushinda huo uchungu, neema ya kuweza kushinda hiyo hali ya kukata tamaa, hiyo hali ya kuvunjika moyo.
that moment of discouragement, that oh my God, I need to call or to put my house on order because I'm dying.
Mungu wangu, nahitaji kuweka nyumba yangu vizuri kwa sababu nafa.
The grace given for life.
Neema iliyopewa kwa ajili ya uzima.
We have been sealed by the seal of the Spirit, by the seal of the Holy Spirit, which is a down payment, a down payment for long life, a down payment for healing, a down payment for elevation.
Tumeweza kupigwa muhuri na muhuri wa Roho Mtakatifu, na muhuri wa Roho Mtakatifu ambao ndio malipo ya kulipa maisha ya mema, malipo ya kwanza kwa ajili ya uponyaji, malipo ya kwanza ili kuinuliwa kwako.
But I must first remove my eyes or fix my mind.
Lakini kwanza lazima niondoe na niweke nia zangu, nitendee kazi nia zangu, nitendee kazi nia yangu.
Work my mind. Work my mind. Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
The grace of God, it is the one that drives us to glory.
Neema ya Mungu ndiyo inayotuendesha katika utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter was not trying to show them means of escaping the trouble they were in,
Petro yeye alikuwa ajaribu kuwaonyesha njia ya kuepuka ule uchungu aliokuwa anapitia, lakini kuwaita kuwa akili katika akili timamu, kuweza kuwaweka sambamba katika mambo atakayoyapitia.
but calling them to be sober, to be alive to the things that they are going through. Some of us think sometimes that faith is the ignorance of the reality.
Wengine wetu tunafikiria kwamba imani ni kupuuza hali ya asilia ya mambo yanayoendelea, kwamba unasema la, ni kama kuishi katika hali ya kukana.
That you say no. It's like living in denial. Faith is appreciating the reality,
Imani ni kuweza kushukuru kwa ajili ya hali inayoendelea maishani mwako,
but still invoking the truth of the word of God.
lakini pia ukichochea ile ukweli wa neno la Mungu.
Truth can be a fact. Faith can be a fact. A situation can be a fact.
Ile hali inaweza kuwa inaonyesha ukweli kabisa kwamba hakika wewe ni mgonjwa,
That for sure you are sick. You have gynecological problems.
wewe uko na shida ya hali ya uzazi,
You have PCOS like I had.
wewe unakuwa na hali ambayo ni
PCOS, we sema tu PCOS.
Unaweza kuwa na ile PCOS
That the doctors have proven.
Ambao madaktari wameweza kuthibitisha.
You even have scan for it.
Hata wewe wameweza kupigwa ile scan.
And they have said your right fallopian tube is blocked.
Na wameweza kusema ile fallopian tube yako ya upande wa kulia imefungika.
And the left one has cysts around it.
Na ile ya kushoto nayo imeweza kufunikwa.
Imezingirwa na blister.
Imeweza
Blister ni ile kitu ukichomeka na maji moto hiyo inafura. So your right, your left fallopian tube is surrounded with those cysts.
Hiyo nayo imeweza kuzungukwa na ile hali ya vitu ambavyo viko na maji maji.
Biologically, it's going to be difficult for you to have babies.
Katika asilia ya kibiolojia, Basi kwako inakuwa ngumu kupata mtoto.
And that is proven by science.
Na hiyo imeweza kuthibitishwa na sayansi.
But when you work your mind,
Lakini unapotendea kazi nia yako,
when you begin to put your mind on that hope,
unapoanza kuweka tumaini nia yako katika ile tumaini,
fully and facing and looking at the grace,
hakika ukitazamia ile neema kikamilifu,
there is a God that steps in and says to those fallopian tubes that are blocked, "I am the giver of children."
Je, kunaye Mungu anayeingilia kati na kuangalia zile tubu zimefungika na kuziambia, mimi ndimi Mungu ninayepeana watoto.
Before you go through that operation, he steps in to bring a child that was not expected at that season.
Kabla ya kupitia upasuaji ule, anaingilia kati kuweza kuleta mtoto Ambao alikuwa atarajiwe wakati huo.
Because by the fact of science, the fallopian tubes are blocked.
Kwa sababu katika kanuni ya sayansi Zile fallopian tubes zimeweza kufungika.
There is no way you're gonna carry a child.
Hakuna njia unaweza beba ujauzito.
But when your mind is worked on the grace, when you have known that in me there is a spirit of God, when you know that in me there is a God, a changer of circumstances, you continue with your life and declaring on that fallopian tube that listen, oh fallopian tube, you are blocked, yes, but I know of a God that made those fallopian tubes, and it doesn't matter the blockage.
Lakini wakati neema yako imetendewa kazi na neema, wakati unajua ndani yangu kunao neema ya Mungu, wakati unajua ndani yangu kunaye Mungu anayebadilisha hali, utaendelea na maisha yako na kutangazia ile zile tubu zako. Sikiza hewe fallopian tube. Ndio umefungika, lakini namjua Mungu ambaye aliweza kuziumba zile fallopian tube. Haijalishi kilichofunika pale, yeye ndiye Mungu anayekuja katika
He is a God that comes to unblock. I speak to every blockade that blocks tubes now.
Nanena kila hali inayofungika katika jina la Yesu,
In the name of Yeshua HaMashiach. May you hear the word of God.
ukaisikia neno la Mungu, ukaisikia neno la Mungu
May you hear the word of God and receive the ability to carry children.
Na upokee uwezo wa kubeba ujauzito.
So the doctor said, "Oh, blocked tubes,
Kwa hivyo daktari akasema, ala, zile tube zilizofungika, PCOS.
PCOS." Nowadays I hear they have changed the name.
Sasa siku za leo nasikia wamebadilisha ile jina,
And that tells you that God is the only one that does not change.
Na hiyo inakuambia ya kwamba Mungu peke yake ndiye abadiliki.
Diseases today, they can call whatever they want to call.
Leo wanaweza kuiita jina ile wanataka kuiita,
But when you begin to live your life in that grace, that it gives you things that you did not deserve.
lakini unapoanza kuishi maisha yako katika ile neema ambayo inakupatia vitu ulikuwa hustahili kupokea, inakupatia vitu ambavyo ulikuwa hustahili kuvipokea.
It gives you things that you did not qualify for. Blessed be the name of Jesus. Grace for glory.
Neema kwa ajili ya utukufu, Neema na utukufu.
Grace and the glory. When you hold on,
Unapoishikilia,
because you know it is not by your evidence, it is not by your working.
Unajua si kwa sababu ya matendo yako mema.
You can be busy doing every other business.
Unaweza kuwa na shughuli nyingi ukifanya kazi zingine zote, Badilisha nafasi zote,
Change all the positions. Go from county to county.
Toka katika kaunti moja kwenda nyingine,
But you end up with only sweat
lakini unaishia kuwa na jasho tu Na hakuna kitu cha kuonyesha.
and nothing to show. But when you engage grace,
Lakini unapokumbatia neema,
you stop working from a place of worry.
Unaacha kutenda kazi katika hali ya kuwa na wasiwasi.
You stop working from a place of feeling a certain urge for urgency, for emergency.
Unaanza kutoka katika ile hali ya kujihisi katika hali ya dharura.
The clock is ticking very fast.
Ile saa inaenda haraka.
I am clocking 37 soon.
Mimi naingia 37 hivi karibuni.
So your heartbeat is at 70, is at 80 what? At 82.
Kwa hivyo kupiga kwa moyo kwako kunapiga mara 82 kwa dakika moja,
Because you're thinking
kwa sababu unafikiria
the age for getting children is getting away with it. You will stay without children.
Umri wako wa kupata mtoto sasa unaelekea kufika ukingoni, sasa utakaa bila mtoto.
Peter is calling us to stop living a life of Failed efforts.
Petro anatuita Kuweza kuacha kuishi maisha ambayo ni ya bidii ambayo iliweza kushindwa.
And we begin embracing grace as the fuel for life.
Na kuanza kukumbatia neema kama ndiyo chanzo cha kuweza kuishi kwetu.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la
And so as you continue to trust God in that grace to endure,
Unapoendelea kumtumainia Mungu kwa ajili ya hiyo neema ya kuvumilia, kabla ya kutambua,
before you realize, you have the outcome that you are looking for.
Basi unayo matokeo yale uliyokuwa unayatafuta.
So Peter calls us to have three urgent imperatives.
Kwa hivyo sasa Petro anatuambia, anatuita tukaweze kuwa na vitu vitatu.
Three urgent imperatives.
Vitu vitatu.
The first one is preparing your mind for action.
Jambo la kwanza ni kuandaa nia yako kwa ajili ya utendakazi.
It is literally girding up your loins of your mind.
Ni kufunga viuno vyako vya nia yako.
You see, in the ancient days,
Unajua katika siku za kale,
the men, they used to tuck their robes in the belt.
wale wanaume, Walikuwa wanaweza kuziweka zile nguo zao ndefu katika mishipi yao.
I tell you, everything works together for good. I didn't even think about it when I wore this dress. Hey.
Sikufikiria wakati hata nilikuwa navaa nguo hii.
So it was going to be part of the explanation.
Ilikuwa ni sehemu ya maelezo.
Remember that time when, who is this prophet? Elijah.
Kumbuka huyu nabii Eliya alipomwambia Ahabu kwamba nasikia sauti.
When he told Ahab that I hear a sound. The Bible says he tucked his robe.
Biblia inasema akakaza kiunoni.
In other words, he took his robe and he tucked it in the belt
Kwa maneno mengine alichukua vazi lake na akaweza kuikaza katika kiuno chake na akakimbia.
and took off. I can see you are thinking, why are you not lifting this one? We cannot lift this one now. Focus, focus. Tell your neighbor, focus.
Kuwa na mtazamo.
Focus.
Kuwa na mtazamo.
It is the robe, not the dress.
Sio rinda, ilikuwa ni ile vazi la juu.
Yo. So, what Peter is telling us,
Kile Petro anachotuambia,
girding up the loins of your mind,
kufunga, tukikaza viuno vyetu vya nia zetu,
tuck them in your belt.
kaweze kuvifunga katika mshipi wako.
It is like folding your sleeves for work.
Ni kama kuweza kukunja nguo yako kwa ajili ya kufanya kazi.
It is not just a religious thing.
Unajua sio kitu cha ambacho ni cha kidini.
But you commit to expanding your mind.
Unajitoa kwa ajili ya kupanua nia zako.
You stop thinking sloppily.
Unawacha kuwaza katika njia ya kuweza kuingia katika hali ya kushindwa.
You call yourself to a meeting.
Unajiita mkutano.
I am in this situation.
Ndio, niko katika hali hii.
What does the word of God say about this situation?
Basi neno la Mungu linasema nini kuhusu hali hii niliyo ndani yake?
You put your mind to work.
Unaweka nia yako kutenda kazi.
You read that word and ask questions.
Unasoma hiyo neno na unauliza maswali.
What does this word say?
Neno hili linasema nini?
What does it mean to my life?
Basi inamaanisha nini katika maisha yangu?
What is the message that God wants me to listen to?
Ni ujumbe gani Mungu anataka nikaupate hapa?
But most of us, we do not have that time.
Lakini wengine wetu hatuna huo muda.
We want to go to YouTube and download Apostle Selman's message.
Tunataka kuingia katika mtandao Na tuweze kutoa ujumbe wa Mtume Selman.
And as long as it is Apostle Selman that has said it,
Na kwa kuwa ni yule Mtume Selman amesema hivyo, Basi huo ndio ukweli wa Injili.
that is the gospel truth. Listen, Men can become heretic.
Sikiza. Wanadamu wanaweza kufanyika
Heretic. Heresy.
Wanaweza kufanyika kitu ambacho ni cha kuiga.
Heretic. They might not say the whole truth. Wanaweza kuwa na makosa.
Kwa maneno mengine ni kwamba mwanadamu anaweza kukosea.
They can come in the name of the word of God
Wanaweza kuja wakiwa katika neno la Mungu
and corrupt a truth.
Na wakaweze kutoa ukweli ukiwa sio mkamilifu.
And because you have refused to work your mind,
Na kwa sababu wewe umekataa kuitendea kazi nia yako,
you embrace it as a gospel truth.
Unaikumbatia kama ndio ukweli wa Injili.
And before you know it, you have erred.
Na kabla ya wewe kutambua umekosea.
You have walked in defeat.
Umetembea katika kushindwa.
Yet it is a mighty man of God that spoke that word.
Ijapokuwa alikuwa ni mtu mkuu wa Mungu aliyenena hiyo neno.
The Berean believers, they used to go back to their books, To their Bible to check what the apostles were teaching, if it was true.
Wana wa Berea wao watu wa Berea walikuwa wanarudi tena katika vitabu kuweza kuchunguza ni kitu gani kilichofundishwa na mitume.
Even after telling you that Jehovah is El Roi
Hata baada ya kukuambia Mungu ndiye El Roi na kwamba yeye anaona,
and that he sees, you need to go back to your word.
Unahitaji urudi katika neno lako, ingia katika Biblia na uthibitishe kwamba hiyo haikuwa msisimuko wangu tu, haikuwa hisia zangu tu, sio hakika Biblia inavyosema.
Go back and confirm that that was not just my hyper, my emotions. It is actually what the Bible says. And this is what Peter is calling us unto.
Na hivi ndivyo Petro anatuambia
To put our mind into action.
tuweke nia zetu katika utendakazi,
To begin thinking according to what the word of God says.
tuanze kuwaza na kutenda kulingana na neno la Mungu,
To remove mental laziness.
Kuondoa ule uzembe wa nia zetu.
It is okay to listen to a Pastor Selman.
Ni sawa kumsikiza ule mtume,
It is okay to listen to every other preacher.
ni sawa kumsikiza mhubiri mwingine yote,
But the most rightful and useful thing is when you sit down and work your mind through the word of God.
lakini jambo lililo la maana zaidi ni kuketi na kutendea kazi nia zako katika neno la Mungu.
He also says, be sober minded.
Anaendelea kusema pia ukawe na nia kamili, ukawe na nia timamu.
Be sober-minded. This is not just avoiding drunkenness,
Hii sio kupuuza tu ulevi, lakini kuwa mwangalifu, uko na kiasi.
but being alert. You have self control. You know, the world is intoxicated with destruction of every kind.
Unajua ulimwengu umeweza kutiwa sumu na hali yote ya maagizo ya watu.
Deception is everywhere.
Udanganyifu uko kila mahali,
But a person that has clarity,
lakini mtu aliye na uwazi
that you can stay as a young girl
kwamba unaweza kaa kama msichana
without work, without a job, and without the fancy lifestyle that you desire,
bila kazi na bila maisha ambayo unao ya tamani ambayo ni ya kifahari, kwamba wewe uko na nia kamili, uko na uwazi, uko macho,
but you are sober minded. You have clarity. You are alert. You are discerning of the schemes of the enemy.
umevumbua zile mbinu za yule adui.
When opportunities show up like they want to help,
Kama zile fursa zinapotokea zinajionyesha kama za kukusaidia,
your mind is not lazy.
nia yako haina uzembe wowote.
You are sober minded that you are not just after a good life,
Wewe uko na nia kamili kwamba wewe hautafuti maisha ambayo ni mazuri,
but you are after godly life.
lakini wewe unatafuta maisha ya utauwa.
And so any opportunity that shows itself
Kwa hivyo fursa yoyote inayojitokeza
but is connected to other evil connotations,
lakini imejiunganisha na kuvurutana na uovu mwingine nyuma yake,
you'll be able to stand firm and say, "That is not my path."
basi utaweza kusimama thabiti na kusema hii siyo njia ya kwangu.
Blessed be the name of Jesus. He says, set your hope fully on the grace
Ibarikiwe jina la Anasema weka tumaini lako kamili ndani ya Kristo, katika neema
that will be brought to you at the revelation of Jesus Christ.
ambayo italetwa mbele yako katika kufunuliwa kwa Kristo Yesu.
Now, that is the anchor.
Na hiyo ndiyo nanga,
That is the strength that we all need to have.
hiyo ndiyo nguvu tunayohitajika kuwa nayo,
To set our hope fully on the grace.
kuweka nia zetu kamili katika neema.
It is that grace that will carry us in those times of trouble.
Hiyo ndiyo neema itakayotubeba katika nyakati za kung'ang'ana.
And this is not just any other grace, but that grace that will be brought at the revelation of Jesus Christ.
Na isiyo neema nyingine, lakini ni neema itakayotokea katika kufunuliwa kwa Kristo Yesu.
Somebody say amen. So it is not just a passive optimism
Kwa hivyo sio kitu ambacho kinapita tu
or a vague religious sentiment.
ama usemi wa kibiblia wa kidini ambao ni bandia.
Because we Pentecostals, we have coined words.
Wajua sisi wa Pentekoste tuko na maneno.
We have coined words that will sound good.
Tunayo maneno ambayo tumeweza kuyaunda na yatasikika kuwa ni mema,
Will sound nice.
yatasikika kuwa ni mazuri, lakini nyuma ya yale maneno hakuna nguvu, hakuna utauwa, kwa sababu Mungu hayuko ndani yake.
But behind them, there is no power. There is no divinity. Because God is not in them. But what this Peter is talking to us
Lakini hiki Petro anachotuzungumzia ni kuwa macho katika roho na tukiwa katika nia zetu tunazitendea kazi.
is to be spiritually alert and mentally engaged. The image behind prepare your minds for action
Ile hali ya kuweza kukaza viuno vya nia zako
is like tightening up your belt.
ni kama kufunga au kukaza ule mshipi.
He's saying get your mind in gear.
Anasema ukaweze kuingiza nia zako katika utendakazi.
Be Focused and stay focused.
Kuwa na mtazamo Na ukakae ukiwa na mtazamo.
But now the question comes in.
Lakini swali linatokea, Basi tunatazamia nini?
What are we focusing on? Are we focusing on self-improvement?
Je, tunatazamia kujiboresha?
Are we focusing on relief from what we are going through?
Je, tunatazamia kuweza kupata kufunguliwa katika hali tunayopitia?
Are we focusing on having creation of wealth?
Je, tunatazamia kuweza kutengeneza utajiri?
All those are good.
Hivyo vyote ni vizuri, Vyote hivyo ni vizuri, Sio vibaya.
All those are good. They're not bad. But what Peter is calling us to
Lakini kile Petro anavyotuitia
is to focus on the grace to be revealed when Jesus returns.
ni kuwa na mtazamo katika neema itakayo funuliwa Wakati Kristo atakapokuja.
In other words, our eyes are focused, are forward looking.
Kwa hiyo, kwa maneno mengine, macho yetu yanaangalia mbele.
It is about a future moment.
Ni kuhusu maisha yetu ya usoni.
How do I get to that glory?
Nitafikiaje utukufu huo?
Glory does not just come without a cross.
Utukufu hauji bila msalaba.
There is a beating.
Kunako kupigwa,
There is a crown of thorns.
Kunao taji ya miiba, Kuna kukataliwa, Kuna kuweza
There is rejection. There is betrayal. Before we can actually come to the place of glory.
Kabla ya wewe hujafikia katika ukweli.
So what will carry us in the time of betrayal?
Kitakachotubeba Katika hali ya kule kusulubishwa, kitakachotubeba
What will carry us during the time of the crown of thorns?
Katikati ya taji ya miiba,
It is what we are calling this grace.
Hicho ndicho tunachokiita neema,
Because this grace will carry us to the place of glory.
kwa sababu neema itatubeba katika mahali pa utukufu.
No glory comes up without pain.
Hakuna utukufu unaokuja bila uchungu.
Blessed be the name of Jesus. So as you are seeing yourself in your pain, as you are seeing yourself in your predicament, Peter is calling us to be focused on that grace that will be given to us.
Barikiwe jina la Bwana. Kama vile umejiona katika uchungu wako, kama vile umejiona katika hali yako, pia Petro anatuita tukawe na mtazamo katika ile neema Ambayo itapeanwa kwetu.
So it is not about the situation now.
Kwa hivyo sio kuhusu ile hali sasa,
So it is not about my rejection now.
sio kuhusu kukataliwa kwangu sasa,
So it is not about my failed relationships now.
Sio kuhusu uhusiano wangu ulioshindikana sasa, Ni kuhusu ile neema, ni kuhusu ule utukufu
It is about the grace. It is about the glory that comes after the end of the pain, that comes at the end of the rejection.
unaokuja baada ya ule uchungu, Unaokuja baada ya kukataliwa.
Will the rejection be removed?
Je, ule kule kukataliwa kutaondolewa?
Probably yes, probably no.
Unaweza kuwa ndio, wakati mwingine unaweza kuwa la.
But that is not even the point.
Lakini hiyo sio point yetu.
The point is being focused.
Point ni kwamba kuwa na mtazamo.
Why are we losing focus?
Kwa nini tunakosa mtazamo?
Why are we looking at other things?
Kwa nini tunaangalia mambo mengine?
Whereas we have been taught to lift our eyes where Christ is,
Tumeambiwa tuinue macho yetu mahali Kristo yuko, mahali Kristo ameketi, mahali pa ushindi, mahali pa ukombozi, mahali pa uregesho.
where Christ is seated, the place of victory, the place of deliverance, the place of restoration. So our eyes are supposed to be up, focusing on that grace, focusing on that power.
Kwa hivyo macho yetu yanastahili kuwa juu, tukiwa na mtazamo katika ile neema, tukiwa na mtazamo katika ile nguvu.
That grace that does not just save,
Neema hiyo haiokoi tu,
but it gives you the ability to navigate even in the market, the corporate market.
Inakupatia ule uwezo hata kuingiliana katika hali ya soko, Katika mahali pa soko.
In the marketplace. When it comes to taking in tenders,
Wakati nafikiria kuweza kuchukua zile kandarasi,
taking off jobs,
unajua wakati unachukua kazi,
that grace of God, when you focus on it,
neema hiyo ya Mungu unapokuwa mwangalifu ndani yake,
it is able to show you that this is the place to put your money.
Ina uwezo wa kukuonyesha hapa ndipo mahali pa kuwekeza pesa zako.
It is able to show you that this is the person to hold on with.
Inakuonyesha huyu ndiye mtu wa kushikamana naye.
It is able to show you that this is a person you need to run from.
Inakuonyesha huyu ndiye mtu unapaswa kumkimbia.
Blessed be the name of Jesus. Joseph is in Potiphar's house.
Yusuf Yuko katika nyumba ya Potifa,
And the Bible says that whatever he touched,
na Biblia inasema chochote alichokigusa Mungu alikibariki, Kilifaulu.
God blessed it. It prospered. And Potiphar was not given to worry
Na yeye Potifa hakuwa na kuwa na wasiwasi
except for what he was going to drink or eat.
Kwa kile tu amegeweza kunywa na kula.
The man was graced.
Yule mtu alipata neema, Yule mtu akapata neema.
The man was graced. Remember our definition Of grace,
Kumbuka maelezo yetu ya neema
that it is the life of God that gives joy, that gives beauty, that gives empowerment to that which was not deserving.
kwamba ni uzima wa Mungu inayokupatia furaha, inayokupatia urembo, inayokutia nguvu kwa kile ambacho kilikuwa hakistahili kwako.
In the interpretation of Joseph's brothers,
Katika utafsiri wa ndugu za Yusufu, yule kijana alikuwa stahili kwao,
the boy was not worthy of anything. He did not deserve to be loved and being amongst them.
hakustahili kupendwa na kuwa miongoni mwao.
So they decided to kill him.
Kwa hivyo wakaamua kumuua.
And then they changed. They said, "Let's sell him."
Wakabadilisha wakasema haina faida, wacha tumuuze, bila kujua kwamba huyu
Without knowing that this man is the one that God has graced to deliver his family first.
huyu ndiye mtu Mungu amempa neema kukomboa jamii yake kwanza,
To bring light
kuweza kuleta nuru
in the place where he's going to send him.
mahali ambapo ataenda kumpatiana kumuuza.
And in the process of getting to the glory,
Na katika ile hali ya kufikia katika utukufu kulikuwa na ile shimo.
there was the pit. There was the caravan that carried him to Egypt.
Kulikuwa na wale Waishmaeli. Kuna wale Waishmaeli waliombeba mpaka Misri.
And then there was being taken to Potiphar's house.
Na sasa kuna kule kuuzwa kwa nyumba ya Potifa.
All this was grace carrying him.
Hii yote ilikuwa ni neema imembeba.
He would have died in that pit.
Angekufia katika ile shimo, lakini neema ikambeba.
But grace carried him. Although it gave him to the caravan, to the people that were traveling to Egypt.
Ijapokuwa aliingia katika ile watu waliokuwa wanasafiri kwenda Misri, lakini wokovu unaokuja kwa neema ikamfunika.
But the preservation that comes with the grace, it covered him. And Joseph found himself in Potiphar's wife.
Na Yusufu akajipata katika nyumba ya Potifa.
But before the moment of glory, everything is touching is being blessed.
Na kabla ya wakati wa utukufu, chochote anachokigusa kinafanikiwa.
And the woman began to look.
Sasa yule mwanamke akaanza kuangalia.
Grace beautifies.
Neema inaboresha.
My sister,
Dada yangu,
stay in grace.
kaa kwa neema.
Even when you don't have money for foundation,
Hata wakati hauna pesa za kwa ajili ya kujipodoa, basi bado utakuwa unapendeza.
you will still be glowing. Young man, stay in salvation.
Kijana, kaa kwa wokovu.
Stay in grace.
Kaa kwa neema.
Even when you don't have the monthly fee for the gym so that you can build the 6 abs.
Kaa hata wakati unakosa ile malipo ya kulipa pale katika jimu ili ukaweze kuwa na vile kuonyesha kuwa mwenye misuli.
Sita, zinakuanga sita. Thank you, miraba saba, sita.
Inaitwa miraba saba.
Ni sita.
Miraba saba.
Zinakuanga hapa. Umewahi kuwaona wakiwa pale kwa nini? Wanainua zile chuma. Wanatokea hivi. Yaani mpaka unafikiri sasa huyu atalala aje? My friend, stay in the grace.
Ndugu yangu, kaa kwa neema.
Even without the gym, God is going to beautify you.
Hata bila kufanya mazoezi, Mungu atakurembesha.
They will not be looking for the abs.
Hawatakuwa wanaangalia ile miraba saba.
They will be looking at that grace.
Watakuwa wanaangalia ile neema.
Because there is just something about you.
Kwa sababu kuna kitu kinachokuhusu wewe.
The woman was looking.
Huyo mwanamke akawa anaangalia.
And he was saying, "Hey, this man, this boy, if only I can get him."
Akawa anasema, huyu kijana, kama nitaweza tu kupata.
You see, when Peter is telling us to work our minds,
Wajua wakati Petro anatuambia tutendee kazi nia zetu,
it's because some of our thought patterns are rotten.
ni kwa sababu mawazo mengine yetu yameweza kuoza.
Some of us seated here, we have killed so many people in our minds.
Wengine wetu tukiwa tumeketi hapa tuliua watu wengi.
We have killed them in our heads.
Tumewaua katika mawazo.
I don't like this brother.
Simpendi huyu ndugu.
I wish he can just die.
Natamani angeanguka na kufa.
And then when we are saying the grace, you are the first one to go to him.
Na wakati tunaposema neema, wewe ndiye wa kwanza kumwendea.
You are a hypocrite.
Wewe ni mnafiki.
And I am not sorry.
Na siombi msamaha kwa hilo.
Peter is telling us to work our minds.
Petro anatuambia tutendee kazi nia zetu.
There are some thought patterns that need to be rewired.
Kuna zile mitindo ambayo inahitaji kusukwa upya.
In fact, in Romans we are told not to conform to the world,
Katika Warumi inasema tusiweze kufuatishwa,
but we be transformed by the renewal of our minds.
lakini tukageuzwe kwa kuuishwa kwa nia zetu.
Our failures and our winnings begin at the mind.
Kushindwa kwetu na kushinda kwetu kunaanza katika akili zetu.
So the woman is looking at Joseph
Kwa hivyo yule mwanamke anamwangalia Yusufu na anasema huyu, huyu,
and saying, "This one, this one, if she was Kamba, she was like Akiangai."
ingekuwa ni Mkamba angesema haki ya Mungu.
It is my bungalow. Akiangai. Mwana usunga mukwatiwa. Like if they hold for me that young man,
Wakinishikia huyo kijana.
Thought patterns.
Mawazo ya kinia Hata wewe fikiria vile unavyowaza watu.
Even you take a stock of how you think about people. Just sit there. Just sit there and begin thinking.
Hebu fikiria vile unawaza kuhusu watu.
Think the way you think about your boss.
Fikiria vile unavyomfikiria yule bosi wako,
The way you think about that person that is singing.
Vile unavyofikiria yule mtu anayetenda dhambi.
Ye naye aliona tu avae hiyo wigi. Ulinunua? Ulinunua? Inua mikono yako tumwabudu Bwana. Wewe uangalii kuinua mikono uabudu Bwana. You are looking at his shirt. Hiyo shati sitapasuka, ni yako. Thought patterns.
Mawazo yako.
Peter is telling us to work our minds.
Petro anatuambia tutendee kazi nia zetu,
To stop focusing on things that will deter us from the glory.
Tuache kuwa na mtazamo wa vitu ambavyo vitatuondoa katika utukufu wa Mungu.
Focus on things that will that is on the grace.
Tuwe na mtazamo wa vitu ambavyo viko katika neema.
Focus on the grace that will be released on the day of Christ.
Kuwa na mtazamo wa neema ambayo itafunuliwa katika kufunuliwa kwa Kristo.
Stop focusing on people's wigs.
Wacha kutazama wigi za watu.
Pastor naye kwa nini alifunga hiyo mshipi hapo? Ni yangu. Afadhali angevaa bila mshipi. Nataka ikiwa na mshipi. Bwana asifiwe sana. Thought patterns.
Mawazo.
Right now we are speaking about the grace and the glory. You are fixing thinking about my belt.
Sasa tunazungumzia kuhusu neema na utukufu, lakini wewe unawaza kuhusu mshipi wa mchungaji.
Peter is saying, prepare your minds for action.
Petro anasema kaweze kukaza viuno vya nia yako.
Work your minds.
Tendea kazi nia zako.
There are some thought patterns that need to be rewired.
Kuna mawazo mengine ndani yako yanahitaji kusukwa upya.
You stop working in the flesh.
Unawacha kutenda kazi katika mwili,
You start looking for what God can help me do.
Unaanza kuangalia kile Mungu anaweza kukusaidia kutenda.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
Thought patterns.
Mawazo, mitindo ya mawazo, mitindo ya mawazo, mitindo ya mawazo.
Thought patterns. Thought patterns. Thought patterns. But we have a challenge because our hope is often divided.
Lakini tuko na changamoto Kwa sababu tumaini letu limeweza kugawanywa.
One piece is placed in financial stability.
Moja imewekwa katika udhibiti wa kudhibitika katika hali ya kifedha,
Another is on health matters.
Ingine iko katika hali ya afya zetu,
Another one in relationships.
Ingine iko katika mahusiano yetu.
Why did that man leave me?
Kwa nini huyu mwanaume aliniacha?
Why did that woman leave me?
Kwa nini huyu mama aliniacha?
Right now I should be having six children.
Sasa ningekuwa na watoto sita.
I would have bought a house in Nyali.
Sasa ningekuwa niko na nyumba ya kwangu maeneo ya Nyali.
Your hope is not focused on that grace.
Tumaini lako hujaliweka katika neema.
They can never hold the full weight of our hope.
Haiwezi kushikilia kila uzito wa matumaini yetu.
So Peter is calling us to recenter.
Petro yeye anatuita tukaweze kurudi tena.
The gentleman Joseph, as he was continuing with his work,
Yule kijana Yusufu akiendelea na kazi yake,
already he has already begun to get
sasa tayari Ameanza
the sign. The sign. He has begun.
Ameanza kuonyesha ishara,
So he positions himself
anajiweka
and he says to himself, "There is no way I'm going to do this thing.
na anajiambia, kuna kujua. Hakuna siku, hakuna sitaweza kutenda jambo hili.
That is first an abomination to God
Jambo la kwanza ni chukizo kwa Mungu,
and a sin against my master."
Nitakuwa sasa nimetenda dhambi kinyume na Bwana.
So an opportunity shows up.
Fursa inatokea,
But Joseph
lakini Yusufu
takes off.
Anakimbia.
And I think he was also in a ninio like this one.
Naamini pia alikuwa amevaa kanzu kama hii.
Unajua hii ni rahisi sana kuitoa tu. Shwa na unaenda. Joseph ran,
Yusufu akakimbia,
leaving the cloak with the woman.
Akiachia yule mwanamke ile koti lake.
This is a person whose thought pattern
Huyu ni mtu mawazo yake
has refused to be corrupted.
Amekataa kuweza kuharibiwa.
In the normal sense,
Katika hali ya kiasilia,
he would have gotten an opportunity
angeweza kupata fursa
maybe to be treated best than the other workers.
Kuweza Kuendeshwa vizuri ama kuchukuliwa vizuri kuliko watendakazi wengine.
Already he was already the best because his master had no worry apart from what he was going to eat.
Yeye tayari alikuwa ndiye bora kwa sababu bwana wake alikuwa amemweka kusimamia kila kitu katika nyumba yake.
But Bible says he did not accept.
Na Biblia inasema hakukubali.
When you are focused on the glory,
Wakati umeweka mawazo yako katika utukufu,
because he remembered the dreams that God had showed him.
alikumbuka zile ndoto Mungu alizomwonyesha.
He didn't see that woman in that dream.
Hakumuona yule mwanamke katika ile ndoto, akakimbia.
So he took off. There are things that come into your life
Kuna vitu vinakuja maishani mwako
to look like they are meant to put you down.
kuonekana ni kana kwamba zimekuja kukuweka chini.
They look like a setback.
Inaonekana ni kana hali ya kuweza kushindwa,
But in essence, that setback is now a comeback. It is a set up for comeback.
Lakini ile hali ya kuonekana kama kushindwa ndiyo hali ya kuweza kushinda kwako.
Yesterday we were talking with my sister.
Jana tukawa tunanena na dada yangu.
Oh, happy birthday. And she was saying, we were talking about something and we said, sometimes life can cause you to go to rock bottom.
Wakati mwingine maisha inaweza kukusababisha ukaweze kuingia katika mawe,
So that the moment you rise from there,
ili utakapotoka mahali pale chini
you will testify that it is not your hand, that it is not your doing, but the grace of God.
utaweza kushuhudia kwamba sio mkono wako, kwamba sio matendo yako, lakini neema ya Mungu.
Joseph, before he knew it, he was in the prison.
Yusufu kabla ya kutambua kutamaki akajipata gerezani, na ikawa sasa ni kama mambo yake yameisha,
And it became so dark for him. Because suddenly that which was a favorite servant
kwa sababu yule sasa alikuwa ndiye mtumwa aliyekuwa mzuri zaidi, sasa amefanyika kuwa mtu aliyehukumiwa katika gereza.
has now become a condemned person, prisoner. But when you focus your eyes on the grace, the glory must come.
Lakini unapokaza macho yako katika neema, utukufu lazima uje.
And the Bible says that one day, when the king had a dream and it troubled him, he remembered, he was told there is a prisoner.
Na Biblia inasema siku moja wakati mfalme alipopata ndoto na ikamsumbua, akaambiwa kuna mfungwa mmoja, kuna mfungwa.
There's a prisoner. May the day of your coming out of prison
Wacha siku ya kutoka katika ufungwa wako,
be the day those people that put you down are the ones coming for you.
wacha wale waliokuweka chini wawe ndio wakukujia
To tell you we misinterpreted your presence.
kukuambia sasa sisi tuliweza kutafsiri uwepo wako vibaya, tulitafsiri vibaya uhusiano wako,
We misinterpreted our relationship. But now we feel that God had set you up for us.
lakini sasa tumeona kuwa Mungu amekutuma kwa ajili yetu.
Come.
Sasa njoo.
The Bible says that they came and shaved the beard
Biblia inasema wakamkuja na wakamnyoa,
because the king was sending for him.
kwa sababu mfalme alikuwa ametumana.
The moment of glory does not just show up.
Wakati wa utukufu haujitokezi tu,
There is some betrayal that will come.
basi kuna kule kushtakiwa makosa kutatokea.
Probably you are going through a betrayal at this moment.
Huenda unapitia hali ambayo inaonekana umeonewa.
Peter is telling you to work your mind for action for the victory that is ahead.
Petro anakuambia kutendea kazi nia yako kwa ajili ya ushindi ulio mbele.
The prison is not going to be removed.
Basi ile gereza itaondolewa kwako,
The den of lions is not going to be removed.
basi tundu la simba litaondolewa kwako,
But it is right in the den of the lions that your moment for glory will come.
lakini ni pale katika tundu la simba kwamba wakati wa utukufu wako utaonekana.
I came for a woman here that feels they are so invincible because of the pain they have been through, because of how life has dealt with them.
Nimekuja kwa ajili ya mwanamke hapa ambao unajihisi kwa wewe ni duni kwa sababu ya uchungu ambao umepitia, kwa sababu ya maisha vile yamemshughulikia.
Lift your eyes and begin to work your mind
Inua macho yako, anza kutendea kazi nia zako.
that the situation did not come to finish you.
Huenda kwamba hii nia haikuja kukumaliza, hii hali haikuja ili uzikwe.
The situation did not come to bury you. Imekuja ikukung'ute mavumbi, imekuja ikuondolee giza, imekuja ikuondolee kifuniko. Ndio mahali ukianza kuinuka watasema kweli ni mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Huyu tumemwona akianguka, huyu tumemwona akifungiwa seli, huyu tumemwona akiuzauza mboga zikaoza, lakini sasa hivi amefungua wholesale. Lazima kuna kitu kimefanyika.
Hallelujah.
Neema, weka macho yako kwa neema, sio kwa kitu ambacho unapitia. That is my message.
Huo ndio ujumbe wangu.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
For the glory to come, the grace must carry you.
Kwa utukufu ujao, neema lazima ikubebe.
The grace is not carrying you out immediately, but it is giving you the wings.
Neema haikubebi utoke tu ghafla, lakini inakupatia mabawa, inakupatia nguvu, inakupatia misuli Kusimama katika kujaribiwa kwako, kusimama katika kukataliwa kwako, kusimama katika kushindwa kwa biashara yako, ili Ebeneza anapokuja na amekuja na thawabu yake, anapokuja kukulipa, anapokuja kukurejeshea,
It is giving you the stamina. It is giving you the muscle to stand in The day of your trial. To stand in the day of your rejection. To stand in the day of your business failing. So that when Ebenezer comes and he has come with his reward, when he has come for recompense, when he has come for vengeance, because you did not go down just by you, somebody orchestrated it.
kwa sababu haukushuka chini pale mwenyewe, mtu aliweza kuanzisha hiyo jambo.
Some people sat and planned for you to go down.
Watu wengine waliketi na kupangia kuanguka kwako, lakini wakati Yehova anapokuja na kulipiza kisasi,
But when Jehovah begins to come with the vengeance, begins to come with recompense,
anapokuja na kukuregeshea, anaanza kukuregeshea
he begins to restore you in leaps and bounds.
katika utele, katika kurukaruka.
In leaps and bounds. But first, work your mind.
Lakini kwanza tendea kazi nia yako,
Take your mind from laziness.
ondoa nia yako katika uzembe.
Lazy thoughts will tell you that you can go for a bottle of oil.
Uzembe utakwambia unaweza kwenda ukanunua chupa ya mafuta.
Lazy thoughts will tell you that you can go for somebody to pray over you.
Uzembe utakwambia unaweza kuombewa na mtu na ukafaulu.
Lazy thoughts will tell you that you can give an offering for God to cancel your situation or to do something.
Uzembe utakwambia unaweza toa sadaka na Mungu akaweza kuondoa hali yako.
You can do all those works, but your works do not qualify your holiness.
Unaweza fanya mambo hayo yote, lakini matendo yako hayatahitimu kwa ajili ya utakaso wako.
In fact, Peter continues to say that. Peter continues to say that be holy, for he who called you is holy.
Petro anaendelea kusema kwamba kuwa mtakatifu kwa kuwa aliyekuita ni mtakatifu.
You are not being holy because of the works you are doing.
Haukui mtakatifu kwa sababu ya matendo yako.
The other time I said, if you an opportunity for sin comes and you are scared, it means you don't have faith in God.
Basi kama fursa ya dhambi kinapokuja kwako na wewe unaogopa, wewe inamaanisha kwamba haujaweza kuingiana na Mungu.
You are holy because that is your nature.
Wewe ni mtakatifu kwa sababu ni hali yako.
Because the one who has called you is holy.
Kwa sababu yeye aliyekuita ni mtakatifu.
He has brought you in his family.
Amekuleta katika jamii yake.
You don't have to struggle looking for Kioko's children.
Hauhitaji kung'ang'ana kutafuta watoto wa Kioko.
Because you will see their, what is it called? Their sura.
Utaweza kuona sura zao.
Their image. They look like Kioko.
Utaweza kuona sura zao.
So you will look at this one and say, this one must be a Kioko.
Wataonekana kama Kioko mwenyewe. Unasema huyu hakika lazima awe ni wa Lazima hawa ametokea kwa Muteti.
This one must be a Muteti. This one must be an Ochieng.
Lazima huyu awe ni Ochieng.
Because you already know Ochieng.
Kwa sababu unamjua yule Ochieng.
So whatever comes through Ochieng, it looks like Ochieng.
Kile kinachotokea kupitia Ochieng kinaonekana kama Ochieng.
So you won't struggle to be holy because the one who has called you is holy.
Kwa hivyo hutang'ang'ana kuwa mtakatifu kwa sababu yule aliyekuita ni mtakatifu.
And grace has affirmed your identity.
Na neema imeweza kuthibitisha kitambulisho chako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
That you are a child of God. That's why Peter says, as obedient children.
Ndio sababu Petro anasema kama watoto watiifu,
So you don't struggle to live a holy life.
Haung'ang'ani kuishi maisha matakatifu.
Your father is holy.
Baba yako ni mtakatifu.
So you will look like your father.
Utaonekana kama baba yako.
You will live a holy life.
Utaishi maisha matakatifu Kwa sababu baba yako ni mtakatifu.
Because your father is holy. Not because pastor is watching you.
Sio kwa sababu mchungaji anakutazama.
Not because we have ushers that are following you.
Sio kwa sababu kuna mabawabu wanakuangalia.
But because your father is holy.
Lakini kwa sababu baba yako ni mtakatifu.
So you will live a holy life.
Utaishi maisha matakatifu.
Because it is not about doing.
Kwa sababu sio kuhusu matendo.
It is about who bore me.
Sio kuhusu yule kuhusu yule.
It is about who bore me.
Sio kuhusu yule aliyenizaa.
It is about who called me out of darkness and put me in his marvelous light.
Ni yule aliyeniita kutoka kwa giza na akaniweka katika maisha yake matakatifu.
So I will not struggle with the sin because he has poured himself in me.
Sitang'ang'ana na dhambi kwa sababu amejimimina kwangu.
He has poured himself in me.
Amejimimina kwangu.
Therefore, the urge for sinning, as I continue to be sanctified by the grace of God that appeared through Christ Jesus, I am able to say no to fornication.
Kwa hivyo kule ile tamaa ya kutenda dhambi, ninapoendelea kutakaswa kwa neema ya Mungu ambayo iliyotokea kupitia Kristo Yesu, ninaweza kusema sasa. Naweza kukataa uzinzi.
I am able to say no to gossip because my Father, the one that has called me, is holy.
Nina uwezo wa kusema la. Kwa kusengenya. Kwa sababu baba yangu yeye aliyeniita ni mtakatifu.
So I don't strain to become holy.
Kwa hivyo sing'ang'ani kuwa mtakatifu.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la
Oh, I don't want to walk with this one.
Sitaki kutembea na huyu.
Ataniambukiza dhambi. We, kwani baba yako ni nani? Baba yako ni nani? You cannot be holy,
Huwezi kuwa mtakatifu,
Felix, by being a worker with your own effort
kwa kuwa mtendakazi kwa bidii yako, kukaa mbali na dhambi.
to stay from sin. You will fall.
Utaanguka.
You will fall.
Utaanguka hakika.
A situation like that for Joseph will show up.
Hali kama ile ya Yusufu itajitokeza.
And you will say, Pastor Peter is not here.
Utasema sasa Mchungaji Charlene hayuko karibu.
Pastor Charlene is not here. Pastor Faith is not here.
Mchungaji Faith hayuko hapa.
There is no leader that is seeing me.
Hakuna kiongozi hata maeneo haya.
So wacha nianguke na hii. Nitatubu baadaye. Sikiliza. Inaweza kuwa siku kama ile ya Samson. Samson, Bwana asifiwe. Si wewe. Siku kama ya nani? Samson. Hiyo siku alifikiri ataamka tena akate nyuzi kama venye alikuwa amezoea, akakuta hana macho. Akakuta nguvu zimeenda. So usilalie, hey my God, wacha nisiende huko. What am I saying?
Nasema nini?
Your holiness has nothing to do with your effort.
Utakatifu wako haitegemei bidii yako.
You will be holy because he who has called you is holy.
Utakuwa mtakatifu kwa sababu aliyekuita ni mtakatifu.
When you begin to strive to live a holy life, it means you don't have faith in his power to cause you not to sin.
Unapoanza kung'ang'ana kuishi maisha matakatifu, basi inamaanisha hauna nguvu zake ndani yako zinazokusababisha usitende dhambi.
Actually, it is him that causes us both to will and to act.
Yeye ndiye anayetusababisha sisi kunia na kutenda.
It is him that causes us not to sin, helps us not to sin.
Yeye ndiye anayetusababisha tusiweze kutenda dhambi.
So if it is being truthful to your wife,
Basi kama ni kuwa mkweli kwa mke wako, kuwa mkweli kwa mume wako, kuwa mkweli kwa wazazi wako,
truthful to your husband, truthful to your parents, truthful to your boss at work, truthful to your leader, you should not struggle because you already have him that gives you the grace to overcome.
kuwa mkweli katika mahali pako pa kazi, kuwa mkweli katika kiongozi wako. Hauhitaji kung'ang'ana kwa sababu unaye yule anayekuwezesha, anayekupatia neema ya kufanyika.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
For you to get to glory, the grace will carry you.
Kwa wewe kuingia kwa utukufu, neema itakubeba.
The grace may not remove you from your pain,
Huenda neema itakuondoa katika uchungu wako,
but it will enable you to go through that rejection.
lakini itakusababisha kuweza kupitia hiyo hali ya kushindwa kwako,
So that after the course is fulfilled,
ili baada ya ile kufika pale mbele kuweza kutimiza,
when love shows itself, you will embrace it.
basi upendo utakapojitokeza utaukumbatia.
Because you will say like Peter, like Paul, like Paul, that najua kupungukiwa na najua kusaza.
Utasema kama Petro, kama Paulo, samahani,
I know to abound
najua kuwa na kukaa katika utele na najua kuishi katika mapungufu.
and I know how to live without much. Why?
Kwa nini?
You appreciate grace
Una shukuru neema,
that has carried you through a period of rejection,
unatambua neema ambayo imekubeba kutoka katika hali ya kukataliwa, katika kipindi chako cha uchungu,
through a period of pain, so that when calmness comes, you appreciate it and say, I know it is by God's grace that I'm where I am.
ili utulivu unapokuja unaweza kutambua na unajua ni kwa sababu ya neema ya Mungu niko mahali.
I want you to bow your head down.
Taka uinamishe kichwa chako.
I want us to ask God to help us,
Taka tuulize Mungu atusaidie,
to help us to have this discernment,
atusaidie tukaweze kuwa na matamanio haya,
that our thought patterns will not remove us from the place of hope,
mawazo yetu hayatatuondoa katika nafasi yetu ya tumaini,
but we will focus on that grace that will be revealed.
lakini tutakuwa na mtazamo katika ile neema itakayofunuliwa.
The end matter is the victory at the return of Christ.
Mwisho wa mambo yote ni wakati Kristo atakapofunuliwa kwetu.
We will say like Job, even though he slays me, I will still worship him.
Tutasema kama Ayubu, hata akinichinja nitaendelea kumwabudu, ningali nitaendelea kumwabudu kwa sababu yeye ndiye mkombozi wangu na atanikomboa, atanikomboa.
I will still worship him because I know he is my redeemer and he will redeem me. He will redeem me. What is that that this week you want to ask God?
Ni jambo gani hilo ambalo nataka kumuuliza Mungu wiki hii?
That his grace will carry you through.
Kwamba neema yake ikakubeba
Regardless of the outcomes of what you are going through.
bila kujali yale unayoyapitia.
You want to work your mind.
Unataka kutendea kazi nia yako,
You want to remain transformed by the renewal of your mind.
unataka kubakia ukiwa umegeuzwa kwa kuuishwa kwa nia yako,
You want to trust in his grace
unataka kutumainia neema yake
that he has poured himself into you.
kwamba amejimimina kwako.
And therefore you are not a candidate for failure.
Kwa hivyo wewe haujahitimu kushindwa, wewe kushindwa na dhambi, wewe kuingia katika ufisadi,
Failure to sin. Failure to corruption. But you are a candidate for victory.
lakini wewe ni sehemu ya kushinda, kwamba katika hali ya ufisadi
That in the face of corruption, you can stand your ground and speak the truth.
unaweza simama katika msimamo wako na kunena ushindi katikati ya uchungu,
In the face of pain, instead of painful retaliation
badala ya wewe kuonyesha uchungu ama kulipiza kisasi,
or vengeance, you give out grace.
unatoa neema, unatoa rehema, unatoa Wema
You give out mercy. You give out kindness. because of he who has poured himself into you.
kwa sababu yule amejimimina kwako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ask the Lord this morning.
Muulize Bwana asubuhi ya leo,
Grace me.
nipe neema, nipe neema, nipe neema Bwana,
Grace me. Grace me, Lord. For every situation that you have set for my path.
katika ile hali yoyote ambayo umeweka katika njia zako, katika njia ya utukufu kunao msalaba, katika njia ya utukufu kuna kukataliwa, kuna kuweza kudhulumiwa, lakini nataka niwe na mtazamo.
In the path of the glory, there is the cross. In the path of the glory, there is rejection. There is betrayal. But I want to stay focused. May I not lose focus.
Bwana, nisikose mtazamo.
Scripture says that fix your eyes on Jesus.
Biblia inasema kaza macho yako kwa Kristo Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako.
He who is the author and finisher of your faith. He cannot leave you at the bondage.
Hawezi kukuacha katika utumwa,
He cannot leave you at the trenches.
hawezi kukuacha katika shimo.
He will lift you up.
Atakuinua, atakuinua, lakini lazima uwe na mtazamo, lazima uwe na mtazamo.
He will lift you up. But you must focus. You must focus. Your mind must be sober.
Nia yako lazima iwe timamu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, kwamba nimesukwa tofauti, kwamba mimi si wa ulimwengu huu, kwamba baba yangu anaweza kunikomboa, baba yangu anaweza kuniokoa.
That I am a child of God. That I am wired differently. That I am not of this world. That my Father is well able to deliver me. My Father is well able to save me. Therefore, I need my eyes to remain focused on the hope and the grace that will be revealed at the revelation of Jesus.
Kwa hivyo nahitaji macho yangu ibakie ikiwa na mtazamo katika tumaini na neema itakaofunuliwa katika kufunuliwa kwa Kristo Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Could be you are there and the situations are pulling you down.
Huenda uko pale na hali inakuvuta chini, mambo unayoyapitia,
Things that you are going through, the information and the reports that you get, they are all aimed at pulling you down.
ripoti ambazo unazipata zote zinasukuma kukuweka chini.
Today, refuse to go down.
Leo kataa kuweka kwenda chini, tenda kazi na nia yako na msaada wa Roho Mtakatifu
Work with your mind and with the help of the Spirit of God to go deep into the Word of God, to feed your inner man, to feed your mind with the truth of the Word of God, with the victory that is in His name, and you will come out victorious in the name of Jesus.
kwenda kilindini mwa neno la Mungu, kulisha mtu wako wa ndani, kulisha nia zako na ukweli wa neno la Mungu na ushindi ulio katika jina lake, na utatokea mshindi kwa jina la Yesu.
Heavenly Father, in the name of our Lord Jesus, we thank you for grace and glory that you have set it apart to show us the path that you have called us to walk into.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Bwana Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema na ambao umeiweka kutuonyesha njia ambao umetuitia kuitembea ndani.
Sometimes life, oh God, will lead us into thorns, sometimes into mighty waters, sometimes in the pit, sometimes in the den of lions.
Wakati mwingine maisha itatuongoza katika miiba, wakati mwingine katika maji mengi, wakati mwingine katika tundu, katikati ya tundu la simba.
But in all those situations and seasons, your grace is there to sustain us.
Lakini katika hali yoyote na majira yale, neema yako iko pale kutudumisha,
Your grace is there to bring us out victoriously.
neema yako iko pale kututoa washindi.
May every setback that has happened in our lives,
Wacha kila hali ambayo ni ya kushindwa ambayo imetendeka maishani mwetu, tukaweze kutokea katika kushindwa huku tukiwa na ushindi na nguvu, tukijua ya kwamba mwisho wetu ni kukuona ukiwa umefunuliwa, ni kukuona ukiwa umeinuliwa kwa jina la Yesu.
Lord, may we come out of these setbacks with victory and strength, knowing that the end goal is to see you glorified, is to see you exalted in the name of Jesus. As we trust you to help us with our situations, we pray that we will not lose focus.
Tunapokutumainia kutusaidia katika hali zetu, tunaomba kwamba hatutakosa mtazamo.
Young girls will stay alert.
Wasichana watakaa wakiwa macho, vijana wa kiume watakaa wakiwa macho, wakiwa na nia timamu
Young men will stay alert with a clear mindset, oh God, that they need to seek after you.
kwamba wanahitaji kukutafuta.
That your word says we seek first the kingdom of God,
Bao neno lako linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yale mengine mtaongezewa.
and the rest shall be added to us. The grace for your glory.
Neema na utukufu wako tusaidie Mungu, tukajiweke sambamba na hiyo, bila kujali mahali tutapojipata.
Help us, oh God, that we may align to that. That no matter where we find ourselves, we should be sure that the grace is right there with us
Lazima tuelewe neema iko pamoja nasi kutubeba katika ushindi kwa jina la Yesu.
to carry us to victory. In the name of Jesus. You have never been defeated.
Haujawahi shindwa, hautaweza kushindwa hata katika hali yetu, kwa jina la Yesu.
You will never be defeated, even in our situations. In the name of Jesus. I pray for my brothers and my sisters that the Lord, their minds will be alert.
Naombea ndugu zangu, dada zangu, kwamba Mungu wangu nia zao zitakuwa timamu, watakuwa na nia timamu, watakuwa na mtazamo
They will be clear-minded. They will stay focused on grace as a foundational justification.
neema kuwa ndiyo msingi wa utakaso,
Grace as a foundational sanctification.
neema kama msingi wa kuweza kusafishwa,
And grace as a foundation for the future.
na neema kama msingi wa maisha yao ya usoni, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord God.
Asante Bwana, Umeinuliwa Na umetukuzwa.
You are lifted. and you are glorified. And as we give unto you this morning, we give with joy, we give with gladness, for we know that your grace will carry us even to abundance, to the glory of your name.
Tunapokutolea asubuhi ya leo, tunatoa kwa furaha, tunatoa kwa moyo mkunjufu, kwa kuwa ni neema yako itatubeba katika utele, Kwa utukufu wa neno lako.
In Jesus' mighty name, we pray and we believe.
Kwa jina kuu la Yesu Tunaomba na hata kuamini.
Amen and amen.
Amina, amina.
Amen and amen.
Amina, amina.
You can clap for the Lord Jesus.
Naweza kupigia Bwana sadaka makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
God is faithful.
Bwana ni mwaminifu,
He is going to issue you with grace.
Atakupatia neema yake.
Actually, that grace is available the moment you receive Christ.
Neema hiyo inapatikana Wakati unapompokea Kristo.
So anytime you feel like you are empty,
Wakati unapojihisi kuwa umepungukiwa, wakati unajihisi kuwa hauna nguvu,
anytime you feel like you are without strength, please remember grace for glory.
Wewe kumbuka neema ya utukufu.
The grace is available in Jesus' name.
Neema inapatikana Kwa jina la Yesu.
Maybe you're there and maybe you have not received Christ as your Lord and Savior.
Huenda uko pale na huenda hujapokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wako.
Actually, the whole time we are talking about Jesus,
Muda wote tumekuwa tukizungumzia Yesu.
He is this grace we are talking about.
Yeye ndiyo hii neema tunayoizungumzia.
Grace is not a feeling.
Neema sio hisia,
Grace is not a thought.
Neema sio wazo, Neema ni mtu, na neema hii ni Bwana wetu Yesu.
Grace is a person. And this grace is the Lord Jesus Christ. You can receive Him in your life and He can change your life and cause you to be victorious in the name of Jesus.
Naweza mpokea maishani mwako na anaweza badilisha maisha yako na kukusababisha kuwa mshindi Kwa jina la Yesu.
So if you're there, probably you're not born again.
Uko pale, huenda hujaokoka, Nahitaji kuomba na wewe.
We would love to pray with you. Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. If not, we encourage you
Tunakutia moyo
to continue looking unto Jesus, even when times and seasons change.
kuendelea kumtazama Hata wakati majira yanapobadilika.
Please look to Jesus.
Tazame Yesu,
He is the strength.
Yeye ndiye nguvu, yeye ndiye neema
He is the grace that is going to carry you through.
Itakao kubeba.
Times are going to be very difficult.
Nyakati nakuhakikishia zitakuwa ngumu, zitabadilika na kubadilika,
They will be changing and changing, but His grace is intact.
Lakini neema yake inabakia kuwa thabiti.
He never changes.
Habadiliki.
Hold on to Him in Jesus' name.
Shikilie yeye Kwa jina la Yesu.
We want to give.
Nataka kutoa matoleo.
We have already prayed.
Tumeomba tayari.
You can take your envelope for your tithe.
Twaa bahasha kwa ajili ya fungu lako la
We are a church that believe in giving
Sisi ni kanisa tunaoamini kwa kutoa,
because this grace showed us the way.
Kwa sababu hii neema ilituonyesha njia.
He gave his best.
Alitoa iliyo bora yake, Alitoa bora yake.
He gave his best. Nobody can outgive God.
Hakuna mtu anaweza kutoa zaidi ya Mungu.
And that's why we as a church believe
Ndio sababu sisi kama kanisa tunaamini kumtolea Mungu
in giving to God, both our income, our tithes,
mapato yetu katika fungu la kumi, sadaka ya shukrani,
our thanksgiving, our love offering,
sadaka yetu ya upendo,
every manner of sacrifice.
Aina yoyote ya matoleo,
Because we give with a revelation.
Kwa sababu tunatoa na ufunuo.
We are not under threat
Sisi hatuko katika hali ya kutishiwa
that if you don't give your tithe,
kwamba kama hautoi fungu lako la
God is going to kill you
Mungu ataenda kutuma uharibifu kwako, Ama Mungu atafanya hiki.
or God is going to do what? He extends grace.
Yeye bado anaonyesha neema.
So when you give, you give with a revelation.
Ukinapotoa toa kwa ufunuo.
Nobody can outgive God.
Hakuna anayeweza kutoa zaidi ya
So let's meet at the altar if you're giving your tithe.
Tukutane hapa mbele kama unatoa fungu lako la kumi.
Let's affirm the blessing of God that is in the word of God with you.
Aweze kuthibitisha neema ya Mungu ambayo iko ndani yako Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Lord bless you and the Lord keep you.
Bwana Mungu awabariki. Bwana awahifadhi.
May the grace of God be abundant
Neema ya Mungu iwe tele kukubeba Kwa jina la Yesu.
to carry you through in the name of Jesus. Amen.
Amina.